Njia haramu haitakiwi na ni vibaya. Hata Mwenyezi Mungu pia anafanya nini? Anakasirika.
Ndio.
Kwa sababu amekuandikia, unajua umetoka tumboni kwa mama yako, kuna riski amekuandikia, utaipata tu.
Unakutana mtu anaenda kwenye njia ya ushirikina, gisi umezungumzia, nataka mimi niwe na maisha mazuri.
Ndiyo, ndiyo. Ehe.
Haujui, unakutana sasa wanakupatia vitu vyenye wewe hutoweza.
Ndiyo.
Unakutana mtu anaamua kutoa wanaye. Unaona mtu anaweza anatoa mama yake mzazi. Natumai penzi msikilizaji wa Radio Black FM popote ulipo, huyo ni kibao cha Amani Yao. Ni kibao cha Amani Yao vile penzi msikilizaji, anasema nini? Anasema fundi kujua vile, pana fundi kujua zilizopitwa na wakati, na hii ni remix ya sasa.
Pitwa huko. Ehe.
Aha, msikilizaji wetu, natumai
Ehe. Na ile ambayo aloimba zamani ni nani? Ni Jesus, eh?
Jesus.
Jasmine Jesus.
Okay.
Lakini hivi na Amani Yao yeye haiko kwenye bendi yoyote, anasema yeye iko pote tu.
Ndiyo.
Jasmine Alwatani yeye pote iko.
Yaani wakimtaka kote kote yeye yupo.
Yeye iko pote pote, yeye haiko timu yoyote.
Yupo yani.
Ndiyo.
Natumai penzi msikilizaji wa Radio Black FM popote ulipo, ni kimasomaso hicho hewani ya Jesus for Jesus. Penzi msikilizaji, imetimu ni saa 3 na dakika 20 na ngapi vile, 22, 23. Penzi msikilizaji, kwenye Radio Black FM 94.9 jijini Bujumbura, au unaweza kuingia kwenye Facebook au kwenye Instagram au kwenye YouTube, unaandika tu hapo Black Media. Natumai utatuona jemba tatu kabisa ndani ya mjengo wa Radio Black FM. Ni radio yangu, radio yako, radio ya sote. Lakini nikujuze tu kama muda huyu umeenea, msikilizaji wetu unatufuata na unatutegea sikio, unakula kwa masikio vile.
Nakuona kwa macho.
Auli kwa maana anakula kwa masikio anatusikiliza.
Ehe.
Akuli kwa macho maana hatuoni, lakini ukiingia kwenye Black Media utatuona
Unatuona kwa macho.
Tuona unakula kwa macho yani.
unakula kwa macho, lakini muda kama huyu anakula kwa masikio.
Ndiyo. Anasikia.
Anakusikiliza.
Basi penzi msikilizaji wa Radio Black FM popote ulipo, imetimu ule muda wa topic, mada kutia mezani. Leo tarehe 20 za mwezi wa 5 2022 Ijumaa. Natumai weekend imeanza leo. Wewe kama wewe, tafuta pesa ili utie mfukoni ili uanze na weekend. Na niwatakie tu Ijumaa mubaraka kwa si yote Waislamu vile.
Asante sana la charmante.
Asante pia msikilizaji wetu. Basi la Dolphine, teremsha basi mada mezani, topic yetu ya leo Ijumaa weekend. Waingereza wanasemaje?
Wanakuambia ni weekend. It's a weekend jamani.
Ijumaa, Friday,
Ijumaa.
Friday.
Aha.
Friday, Friday.
Alafu Wafaransa wanasema aha.
Vendredi.
Alafu sisi Waswahili tunasema Ijumaa.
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 Na ukitaka Kishino tutakwambia chincha ua.
Hapo
Natumai msikilizaji wetu, basi panda na mada.
Naam, kama kawaida yetu ni kipindi na mada. Mada yetu ya leo nasema hivi: je, ni jambo gani linalotukwamisha katika maisha sisi wanadamu? Jambo gani linalotukwamisha katika maisha?
Linalotukwamisha katika maisha.
Natumai msikilizaji wetu umesikiliza mada yetu ya leo, topiki inazungumzia je, ni jambo gani huwa linalotukwamisha katika maisha?
Tukwamisha katika maisha.
Maisha.
Mimi kivyangu, jambo hilo cha kwanza unakutana mwanadamu anakata tamaa ya maisha.
Ndiyo.
Unaona, anafanya shughuli zote lakini afaulu
Ndio.
Ndiyo.
kimaisha,
Ndiyo.
Ndio.
afaulu apati pesa.
Ndiyo.
Unaona, unatokana maisha ndiyo mchanganyiko wa pesa. Unaona, alafu afaulu, unajikutana anasema mimi ni fungo la kukosa bana. Tangu nimeanza kutafuta, tangu ningali mdogo hadi leo nazeeka na kuwa na wajukuu, mimi ni fungo la kukosa.
Ndio. Hadi sasa
Hapana, mwanadamu usiseme fungo la kukosa.
haupashwi kukata tamaa.
Usikati tamaa, maana hauko kilema.
Ndiyo.
Ndio.
Jaribu utafute, Unaona, jaribu utafute.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anatoa kila mtu na wakati wake, nasikia riski, lakini ukitafuta unakutana mtu mwingine anajikata tamaa, yeye ametafuta hapati.
Ndiyo.
Unaona, timu naenda kujitoa stress, unajikutana anaenda kujitoa stress kwenye ulevi, anakunywa kuanzia Monday hadi
Mm. Ndiyo.
Mpaka
Friday, anakunywa pombe, anaharibu yani maisha yake, bali pale anajikutana anaharibu maisha yake, ficha yake vile anaiharibu
Ndio.
Ndiyo.
kuliko kuijenga. Wewe kama wewe mwanadamu unapashwa kujipa juhudi.
Kuwa strong.
Leo sina, leo nimekosa,
Mhm.
Lakini kesho nitapata.
hebu ndio
Kesho utapata.
Ndio.
jitume.
Unajipa kitumaini.
Kikubwa ni nguvu, kikubwa usipati maradhi.
Mm. Ndiyo.
Unaona, jipe kitumaini, angaika.
Mm.
Pale ukishahangaika, Waswahili wanakuambia mguu uliyetoka kila siku umebarikiwa.
Umebarikiwa, ndio.
Umebarikiwa.
Lakini japokuwa mguu uliyetoka umebarikiwa, hata ukiwa nyumbani unaweza ukabarikiwa tu
Mm.
Ndio.
Ndiyo.
kutokana na kujituma kimaisha.
Ndiyo.
Lakini kama vile unataka kila kitu uletewe, ndio pale wengine wanakuambia nimerogwa.
Mm.
Haukurogwa, bali we mwenyewe umejiroga.
Ndio.
Ndiyo.
Na ndio maana unakutana changamoto ni nyingi katika maisha. Na wewe kama wewe, hizo changamoto wewe mwanadamu unapaswa yani kupambana nazo, kupigana nazo na hicho changamoto.
Kabisa.
Unaona, wanakwambia hivi, ule aliye kama umekufa, unakufa, ndio maisha yako yamesimama.
Mm. Ndiyo. Mm.
Hauna tena gisi ya kutafuta maisha. Lakini kama ungali una uhai na pumzi,
Ndiyo.
Ndio.
lazima utafute. Leo tunaona watoto hata wa miaka 15, watoto wa miaka 13 wanatafuta maisha
Na wanapata.
Ndiyo.
na wanapata.
Ndio.
Sio eti mpaka miaka 20 na ngapi eti ndio kupata maisha, 30.
Ndiyo.
Hata wewe mtoto mdogo unapata maisha. Sijui wenzangu mwe mnasema aje kuhusiana na hilo, jambo gani huwa mtu endelesha basi.
Na mimi naona jambo hilo kivyangu mimi ni kupuuzia. Unaona binadamu siku hizi watu tunapuuzia mambo jambo sana. Unakutana mtu anapuuzia kitu, amepata kazi fasi fulani, kutoa mguu hapo aende katika hiyo kazi na kuwa nzito sana kwake. Unakutana mtu kwa sema nasikia uvivu. Yaani anapuuzia tu, nitaenda, nitaenda. Unakutana ile kazi siku unaenda wewe umejituma wewe, hiyo kazi inaenda kuwa ya wengine, wewe unakosa. Wakati ungeenda mwanzo hiyo kazi ungeipata.
Ndio. Ndio.
Ya huyo upuuzi ndo watu binadamu wanapaswa kuacha.
Na kuna ile situation ambazo sisi wanadamu tunazo, hususan ni kwa wote, si kwa wanawake wala kwa wanaume.
Naam.
Kuna hii tabia ya unapanga kitu lakini unakipangua.
Mm.
Mathalan leo na ratiba yangu nimeipanga, nataka nitoke na nyinyi wote wawili.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini kwa sababu sikujipanga, naona kama vile tughairishe.
Mm.
Lazima kwanza nita disappoint nyinyi.
Ndiyo.
Kumbe mtu hata kama umepanga kitu chako cha muhimu, hata kama hauna pesa, jaribu kukifanya.
Mm.
Usighairishe. Yani tuna ule tunajiwekea sana, yani tunapendelea sana kughairisha kitu.
Mm.
Nakifanya hichi, hichi kimeenda vibaya, basi acha nikiache. No, usikiache.
Nikiache.
Hata kama umeanzisha biashara yako, kama unaona haielekei vizuri, hupati faida, endelea kukifanya.
Ndiyo.
Kwa sababu katika biashara kuna kukosa na kupata. Kwa hiyo usijaribu kukata tamaa.
Mm.
Na kitu kingine, tunapenda sana kukosa imani.
Naam.
Yaani imani zetu ni potofu sana.
Sana.
Unakuta mtu anatafuta, yani anatafuta kwa juhudi zake zote zote zote, lakini sasa hapati. Lakini anapata kidogo.
Mm.
Ila ile imani ya kusema kwamba aendelee kutafuta anakuwa hana.
Hariziki, anataka kile kikubwa.
Ehe, anataka kikubwa zaidi na zaidi. Jamani, inabidi tuwe na imani kwa wote, wanaume na wanawake.
Wanawake.
Ukiwa na imani inakuwa ni kitu kizuri. Na unakuta mtu ana biashara yake lakini hana imani ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Biashara yake anataka aendeshe kimfumo wa kishirikina. Ushaona?
Ndiyo.
Hiyo haipendezi. Kwa sababu ukimwamini Mwenyezi Mungu atakupa.
Mm. Atakupa tu.
Lakini utakapoamini hivyo vitu ambavyo unaviamini vya kidunia utapata, lakini si havitakustahili.
Vya muda mchache.
Ehe, ni vya muda mchache utavipata, lakini baadaye vitaondoka na si vya kwako. Kumbuka unatafuta kwa njia ya nini, ya ambayo si ya Mwenyezi Mungu, inakuwa haipendezi jamani.
Ndiyo. Ya kishetani. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa inabidi tuwe na hivyo, yani tujiepushe kuwa na hizo tabia.
Si tabia nzuri.
Ndio.
Sasa sijui kwako wewe mpenzi msikilizaji wa 94.9 Black FM, unaweza ukachangia mada kupitia namba ya hapa studio ambayo ni 62891528. Unaweza ukachangia au unaweza ukapiga moja kwa moja kupitia Black FM. Karibuni.
Natumai mpenzi msikilizaji umesikiliza mengi maoni na kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Mi niongezee tu kidogo.
Ndio.
Unakutana mtu anaajiriwa sehemu, unaona,
Mm.
Ndio.
alafu yeye kwa upuuzi anakwambia kule ni mbali,
Ndio.
Eh.
nitafika aje? Anawaza nauli.
Na hivi kuna shida ya mabasi ndo kabisa.
Aha, unasikia eti mimi nawaza nauli. Kwa nini ufikirie hivyo? Maana kazi ni kazi na kazi nakupa heshima, na wewe kama wewe ukipuuzia, basi maisha yako unajikutana yanafeli, unaikaa unaanza kuombaomba.
Mm.
Unaona,
Ndio.
Ndio.
unajikutana mtu iko na miguu na mikono na nguvu, lakini anaanza kubarabarani ombaomba. Kwa nini uombeombe? Hata kazi, pana kazi hata unaweza kubeba mizigo sokoni, unaona,
Ndio.
Ndio.
ili maisha yanaendelea, unapata ile 5, 10 hadi 500 hadi 10,000, ili unakusanya, maisha yanaendelea. Unakutana watu kama hao, inakuwa haipendezi. Natumai msikilizaji wetu wa Radio Black FM, muda kama huyu unatufuata muda wa asubuhi vile wa saa 3:35. Mpenzi msikilizaji, unatufuata na unatutegea sikio zako kwa mada yetu ya leo. Basi nakuomba changia mada hii kupitia Black FM, kuandika SMS yako au kupiga simu, au unaweza ukachangia na sisi kupitia Black Media vile kupitia YouTube, Instagram, Facebook.
Ndio.
Unaweza ukaandika ujumbe wako vile kuhusiana na mada yetu ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 5 2022.
Ya leo ndio.
22.
Na kuna kitu kingine, kuna sisi wanadamu tunapendelea sana mambo ya kushindana
Naam.
Ndio.
katika riziki whatever.
Mm.
Yaani unakuta wewe una kitu ambacho mimi sina, nataka
Naam.
Ndio.
nifanye chini juu nikipata kile kitu. Utakipataje na kati hauna ile opportunity ya kunani ya kukipata?
Kazi ya kutafuta.
Na hujui mwenzako alikipataje.
Swadakta, kumbe unatakiwa umfuate yule mwenzie,
Naam.
Ehe.
umuzie, umuulize, umpeleleze kapataje kile kitu.
Ndio.
Yeye kapata gari, Sharmante kapata gari, na
Naam.
Umepataje?
kwani mimi sina uwezo kupata gari? Ninao.
Aha, una
Je, Sharmante amepataje ile gari? Ya, hiyo unatakiwa tuwe na wivu wa hivyo. Na kuna mwingine ana wivu, wivu wa kushindana kivipi? Sharmante kapata, mimi nimepata, Rahma nimekosa.
Mhm.
Kumbe acha niende kwa mganga ili nimdidimize Sharmante.
Aha. Naam.
Mm.
Hiyo haitakiwi katika maisha. Usiwe na wivu wa kijinga.
Huyo ni wivu wa kijinga.
Yes.
Heri.
Usitafuti riski kwa njia mbaya.
Aha. Na ndio maana nakwambia hivi, kuna ushindani wa kupitia riski.
Naam.
Usishindane.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe utapata, utapata tu. Na kama utakosa, tafuta. Umeelewa? Tafuta utapata. Njia haramu haitakiwi na ni vibaya.
No.
Hata Mwenyezi Mungu pia anafanya nini? Anakasirika.
Ndio.
Kwa sababu amekuandikia. Unajua umetoka tumboni kwa mama yako, kuna riski amekuandikia, utaipata tu.
Hata ukiwa uzeeni utaipata.
Utaipata.
Japokuwa itachelewa itafika tu.
Itafika.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu kama ameshakuandikia wewe Dolphine Rahma, yani miaka hivi mgali wasichana, lakini amjapata.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu akishaandika miaka fulani kama miaka 30 au 40, mtakuwa na vyenu, yani mtakuwa na maisha yenu mazuri.
Ndio.
Lakini unajikutana mtu anatizama, miaka inaenda mbele,
Ndio.
Yaani anakuwa na pupa ya maisha.
pupa ya maisha. Naam, unakutana mtu anaenda kwenye njia ya ushirikina, gisi umezungumzia, nataka mimi niwe na mimi niwe na maisha mazuri.
Ehe. Ndiyo, ndiyo. Ehe.
Mhm.
Haujui, unakutana sasa wanakupatia vitu vyenye wewe hutoweza.
Ndiyo.
Ndio.
Unakutana mtu anaamua kutoa wanaye. Unaona mtu anaweza anatoa mama yake mzazi. Viko tunaona hata kwenye filamu, hata bila filamu vinapitikana hapa katika dunia.
Mm. Ndio. Na kingine Rahma, sijakata kauli, nimesahau katika wanawake kuolewa.
Na katika filamu, ehe.
Kuna
Ehe.
Naam.
mwanamke anakata tamaa ya kuolewa, anaenda kujishughulisha na vitu visivyowezekana,
Aha.
Mhm.
anajihusisha kimwili, anakwambia kuolewa imeshapita, kumbe ana ile kuwa na subra, kuwa na subra kuwa one day anaweza kuolewa tu.
Ehe. Hana imani ya, hana imani na hana na subra. Nitaolewa tu.
Fungo lake liko.
Ndio.
Nakutana naenda mabaya hivyo.
Na hata ukiwa na miaka 30, 40, kama Mwenyezi Mungu alishaandika utaolewa tu.
Utaolewa tu. Ndio.
Usikuliko kuona mwenzako ameolewa na miaka 18,
Na ndio
Ndio.
15, ile ni bahati, yani ametoka katika tumbo la mama yake, Mwenyezi Mungu
ya mwenzako.
Ndio.
alishamzawadia.
Ndio.
Alafu unaenda kwenye njia ya ushirikina, inakuwa haipendezi.
Ndio.
Basi tuache wasikilizaji wetu ili waandike ujumbe wao.